Kama ilivyo taratibu, unafahamu vyema ile clip yako na trend kuliko zote ya Yanga ile ilikuwa kama hivyo, ulimaliza kutangaza zawadi ukawaita. Basi karibu tena.
Unaongea wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. MC ile clip iliyokuwa inazunguka ile ni huyu ndo aliifanyia editing. Mimi nilizungumza maneno mengine akachukua kale kadogo tu kawana Yanga mpo huyu. Sasa leo ananitafuta hanipati, leo sisemi. Akitaka labda aseme mwenyewe. Leo sisemi. Ndugu zangu wageni waalikwa wa pande zote mbili, kutoka kwa Bwana Kalage na ndugu yetu Sanga. Joyce alikuwa ni katibu katika jumuiya yetu ya Mtakatifu Josephine Bakhita pale Tegeta. Kwa hiyo sisi pia pamoja na kwamba tumekuja kama Mr. and Mrs. Mkwasa, lakini tumewakilisha jumuiya ya Mtakatifu Josephine Bakhita ambaye bibi alikuwa katibu wetu. Nimeona ile jumuiya ya online pale. Wamezungumza mengi, lakini wasiwe na wasiwasi. Huyu alikuwa katibu wetu, na unajua kazi ya katibu ndio mtendaji mkuu wa jumuiya. Na angeendelea kuwepo, inawezekana angekuwa mpaka kwenye baraza la walei la jimbo. Huyu dada anasali sana. Anasali sana. Mimi mwenyewe amenishawishi sana sana kuingia kwenye chama chake cha Moyo Mtakatifu wa Yesu, japo sijapata nafasi ya kuingia mpaka ameondoka, lakini nakuahidi nitaingia. Nitaingia. Kwa hiyo Joyce ni dada ambaye pamoja na kusali lakini kichwani yuko vizuri. Yaani amekamilika idara zote. Idara zote huyu mtoto yuko vizuri. Yuko vizuri kichwani, yuko vizuri kwa kumwabudu Mungu, yuko vizuri kuishi na watu, awe yeyote mdogo au mkubwa, yuko vizuri kiimani, yuko vizuri kimasomo. Kwa hiyo Bwana Pio umepata mke. Umepata mke Pio. Umepata mke, tena mke mwema sana sana. Mimi nakuonea wivu. Yaani nilikuwa siku zote natamani, kwa sababu ni jirani yangu pale, mimi na mtoto wangu mkubwa hajaoa. Nilikuwa kila siku natamani, nasema mwanangu kwa nini asiende kugonga kwa Bwana Kalage? Lakini pia umewahi. Basi sisi tunashukuru sana, tumempa zawadi ndogo Joyce, lakini ina maneno yenye busara sana ambayo yanahusu familia ya kwako ya sasa hivi na hata ya baadaye, kwenye familia zote za pande zote mbili. Mtasoma vizuri, mtaweka ukutani, itakuwa inawakumbusha siku zote Mr. and Mrs. Mkwasa, lakini na jumuiya ya Mtakatifu Josephine Bakhita. Asanteni sana.
Kwa hiyo kabisa leo hatupati ile swala letu. Wananchi mpo? Wananchi mpo? Wananchi nasikia mmefuzu kwanza. Sasa naomba kwa furaha hizi tuwasindikize Mr. and Mrs. Mkwasa, tuwape zawadi maharusi. Karibuni sana. Wananchi wote karibu. Wanayanga tuje mbele wote. Wote. Wanayanga wote karibu.
Sisi ndo Yanga.
Wananchi wote tuje mbele. Wananchi, wananchi, wananchi.
Sisi ndo Yanga.
Wananchi.